Viwanda vilivyobinafsishwa, kama Mheshimiwa Mbunge alivyosema, serikali ilikuwa na nia njema, lakini wale tuliowaamini kwamba tumebinafsisha viwanda watatimiza jukumu lao, kwa kweli mmetuangusha. Nimeenda Mwatex, nimekuta ni ubabaishaji kama niliokuta hapa Tabora Textile, kwa kifupi tunaita TABOTEX. Nimeenda Mutex halikadhalika. Sasa ndugu zangu, kama mlichukua hivi viwanda mkizani mtaspeculate, yani mtakuwa opportunist wa kukalia viwanda, na wakati uchumi wa nchi unategemea viwanda hivi vizalishe, vitengeneze ajira, lakini tusiendelee kupeleka pamba kama ghafi nje ya nchi, bali tutekeleze ile sera ya cotton to cloth. Lakini nimekuwa nikisema hata tusipofika kwenye cloth tukaishia kwenye yani uzi huo ndio tuka export, tutatengeneza ajira nyingi na soko la pamba kwa wakulima wetu tusingekuwa kwenye huu mkwamo ambao tumekuwepo. Lakini kwa sababu ya ile historia, amkujua kwamba tutakuja tupate rais ambaye atakuwa na driving force kubwa ya kusukuma viwanda vifanye kazi, basi viwanda vilivyobinafsishwa ndio hivyo tunawakuta kama tulivyowakuta. Na asset kubwa, ukiangalia structure za Tabora Textile ni modern kabisa, lakini ukiingia ndani kuangalia nini kinazalishwa ni sawa na hakuna. Kwa mfano mnasema 2006 mlikuwa mnauza uzi tani 3600. Zilikuwa zinaenda kwenye nchi zipi? Na China. Hizi tani 3600. Mkakati wenu wa ku finance business plan nasema mnategemea TIB. Sasa kampuni kubwa kama hii inanyang'ana na mitaji na vikampuni vya Watanzania SMEs wadogo wadogo. Nyinyi mkienda TIB hao wengine wa viwanda vya kati vidogo wataenda wapi? Mimi tegemea li kampuni kubwa kama ile ambayo mmejipambanua ni wa kimataifa. Yaani msingekuwa mnasema katika mikakati mikubwa ya kuendeleza kiwanda hiki, maana kwa mwaka tumekubaliana the initial design ilikuwa ni tani za uzi 6200. Sasa wewe kama unategemea kwamba TIB watakufinance uendeleze business plan kubwa, mimi naona hamjajipanga kwenye upande wa financing, mpango mkakati wa kiwanda. Na mimi niwaambie, na nimwambia Mwatex, nimwambia Mutex, zama hizi zimebadilika. Hii kuwa speculator opportunist kwamba utaendelea kukalia asset, viwanda ambavyo tunategemea vizalishe, vitengeneze ajira, vichangie kwenye mchango wa kujenga uchumi wa viwanda, this time no. Kwa hiyo ndugu yangu wewe, kwa sababu kifua chako ni kidogo na umeprove miaka mingi kwamba pengine ulichukua kiwanda hiki ukizani itakuwa lele mama. Sasa hizi ni zama tofauti. Kwa mimi nimeobserve with disappointment kwamba kiwanda cha nyuzi cha Tabora kingesaidia sana kwenye sera ya nchi ya kuhakikisha tunachakata pamba na kuwa na viwanda vya nguo hapa nchini. Kwa ule mkakati ambao nimeukuta hapa, basi sisi serikali tumeichukua na tutaangalia namna bora ya kuweza kuwa na kiwanda hiki kikazalisha katika tija na weledi ule ambao tutalizika nao. Kwa ndugu zangu, kwa vile kifua chenu ni kidogo, basi muwe tayari kwenda kwenye flexibility na direction ambayo tunaenda. Kwa namna yoyote lazima tuhakikishe viwanda vitafanya kazi. Mitaji yenu ni midogo, tutaangalia mikataba na zile conditions ambazo mlichukua kiwanda hiki. Kama hamjazimiti, basi tutaangalia sheria inasemaje katika kuwa na mustakabali mzuri ambao tutahakikisha kiwanda hiki kinafanya kazi kwa mujibu wa malengo na mikakati ya nchi. Kwa mimi nisiseme mengi, lakini niseme tu Tabora Textile inaingia kwenye kapu moja na Mutex, inaingia kwenye kapu moja na Mwatex. Hatujaridhika na utendaji wake. Sisi kama wizara kufika ni kuona na kujifunza, na nilitaka nifike nijiridhishe na hali ya uzalishaji ilivyo. Alafu tutakaa kama serikali na kuangalia namna bora ya kuwasaidia wanatabora. Wakati tunaendelea kuhamasisha kilimo cha pamba, basi tuwe tuna uhakika kwamba kuna kiwanda ndani ya mkoa wa Tabora ambacho kitasaidia Chakata Tabora pamba ya wanatabora na wazalishaji wa pamba nchini katika kutekeleza sera ya ujenzi wa uchumi wa viwanda katika spidi na weledi ambao tunautaka.